Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya wanavumbua TV, mambo yanazidi kuwa mazuri, na wanasema kwa sasa vilabu vyetu vya Tanzania, yani vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga vimezidi kutoboa anga, yani kuenda katika anga za kimataifa zaidi na kufanya usajili ule uliopitiliza, yani kuchukua wachezaji ambao sio wa nchi hii. Na mpaka sasa Yanga wanasema imesajili takriban wachezaji 10 wote wa kimataifa, lakini bado haijalizika, kwani inahitaji kupata wachezaji wote ambao ni wa kiushindani, na kwa hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu hiyo iweze kufanya makubwa msimu ujao, yani katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu unaokuja 2019 2020, na pia katika msimu unaokuja wa CAF Champions League, kwani kama unavyojua Yanga washatoboa anga na kwa sasa wamechoka kuwa wa matopeni na wameamua kuwa wa kimataifa zaidi. Sasa ishu inakuja vipi? Wanakuambia Yanga imeamua kugonga hodi katika nchi ya Zimbabwe na kuweza kufanya mazungumzo ya kuweza kumchukua mchezaji ambaye kiukweli ni miongoni mwa mabeki bora ambao japo timu yao haijafanya mazuri, yani wanazungumza.